Haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena. Ebu naomba tushare katika hili. Nasema kwamba kuna nini nyuma ya uvaaji huu? Kuna nini nyuma ya mavazi haya? Je, yupo Mungu au shetani? Narudia tena. Tushare katika hili. Je, kuna nini nyuma ya uvaaji huu? Kuna nini nyuma ya mavazi haya? Je, yupo Mungu au shetani? Kiurahisi zaidi naomba ujue kwamba katika hili kwamba kujua yupo Mungu au shetani. Tazama watu kadha wa kadha wanaotoa shuhuda mbalimbali. Sasa vijana shuhuda zao utasikia atakwambia kwamba mimi ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Nilikuwa nikiona tu mwanamke kavaa suruali tamaa inawaka. Nikiona tu mwanamke kavaa ovyo tamaa inawaka. Kavaa suruali tamaa inawaka. Kwa nini hawasemi nikiona mwanamke kavaa nguo za kujisitiri, kajisitiri, tamaa inawaka? Mwanamke kavaa safi, mfano kama Muislamu kavaa vile safi kabisa, kajivaa vizuri. Kwa nini wengi hawasemi nilivyoona mwanamke kavaa vile vizuri, kajisitiri safi, tamaa ikawaka? Wengi wanasema alivaa suruali, wakivaa suruali, kivaa ovyo. Ndipo ujue watu wa namna hii wanafanya kazi ya shetani kwa kujua ama kwa kutokujua. Yaani shetani anawatumia sana na wanamsaidia sana shetani kwa kuifanya kazi yake kwa kujua ama kwa kutokujua. Na kutokujua hakufanyi mtu akawa salama. Kutokujua, yani wewe unajua huu ni moto ama haujui ni moto, kuugusa hakukufanyi usiungue. Yani kujua huu ni moto, kujua huu ni umeme, kuushika, yani kujua huu ni umeme ushike, huo unajua ama haujui, lazima ukuletee madhara. Kwa hiyo kuna nini nyuma ya mavazi haya? Kuna nini nyuma ya uvaaji huu? Moja kwa moja umeshakwisha kujua ni shetani. Wengi wanafanya kazi ya shetani kwa kujua ama kwa kutokujua, especially kwa waimbaji. Waimbaji wengi kwa kipande kikubwa ndio wavaaji wakubwa wa namna hii. Ukipiga kelele, ukajitokeza ukapiga kelele, wanakwambia hauna hekima, ama watanyenyuka na kusema Bwana utazama moyo. Wehu na wahuni ndo wanakimbilia kusema Bwana autazama moyo tu. Kwa hiyo tumeshajua kuwa nyuma yupo ni shetani, na wengi wanafanya kazi ya shetani kwa kujua ama kwa kutokujua. Ndio maana nimekupa urahisi na wepesi wa kujua kama ni Mungu yupo nyuma yake au ni shetani. Wengi, vijana wengi watakwambia nikimwona kavaa hivi vibaya hivi kama inanyenyuka. Sasa mbona wengi hawasemi waliovaa kwa kujisitiri especially kama Waislamu, tamaa ikawa inanyenyuka, ikawa inanyenyuka. Kwa hiyo jua kabisa uvaaji wa aina hii, mavazi ya namna hii, nyuma yake yanamtangaza shetani, yanapromoti shetani, yana lengo nyuma baya sana, baya sana. Na uvaaji wa namna hii, kuvaa kwa namna hii, kuna tafsiri yake ya kiwepesi zaidi. Kuvaa hivi kikahaba, kuvaa hivi kikahaba, tafsiri yake nyuma ni kwamba tafsiri yake sahihi, tafsiri sahihi ni kwamba mimi ni malaya, mimi ni cha wote, mimi ni wowote, mimi ni malaya, mimi ni malaya, mimi ni muhuni, mimi ni malaya, Ndo asilimia hiyo, ndo tafsiri yake, kwa sababu hata vibaka wahuni wanaowaitaita sana ni hawa hawa wanaovaa kwa namna hii mavazi ya kikahaba, mavazi ya namna hii ambayo yanamtangaza nyuma shetani, na wengi wanamtangaza shetani kwa kujua ama kwa kutokujua kupitia mavazi yako. Kwa hiyo mtainuka na kusema ha, pana, utazama moyo tu, pana, neno la Mungu. Kazi ya neno la Mungu ni kumulika mahala penye makosa, mahala penye maovu. Kazi ya neno la Mungu ni kumulika eneo lenye makosa, eneo lenye maovu, eneo lenye madhara, eneo lenye mabaya. Kwa hiyo nyuma ya mavazi haya, nyuma ya uvaaji huu yupo shetani, kwa kujua ama kwa kuto kujua. Na waimbaji wengi, kwa sababu wao wanajiita kioo cha jamii, ndo wamekuwa wapotoshaji wakubwa sana, wakubwa wakubwa. Kwa hiyo wewe geuka tu, geuka tu, geuka tu, geuka tu. Maneno ya Mungu ni yale yale, maandiko ni yale, yamelenga mtu, yamelenga mtu asije akawa na maisha yenye mwisho wenye majuto mbele, yenye mwisho wenye majuto mbele. Hebu angalia Kumbukumbu la Torati sura 22, kwa wewe ambaye utasema ha, maandiko yanasema, maandiko yanasema, maandiko nionyeshe, maandiko nionyeshe, nionyeshe. Haya, Kumbukumbu la Torati sura 22 mstari wa 5 anasema, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kila afanyaye hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kila afanyaye haya ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kwa Bwana Mungu ni machukizo. We jua tu ni machukizo. Jua tu ni machukizo. Tafuta cha kujitetea, tafuta andiko la kujitetea. Jua tu ni machukizo. Tafuta, jitetee, jitetee kwa ufahamu wako, jitetee kwenye moyo, jitetee kivyovyote. Jua tu ni machukizo. Hiyo unajua ama jua ni machukizo. Yamekuwa ni sababu ya kipande kikubwa uvaaji wa namna hii, uvaaji huu umekuwa sababu ya kuleta mabaya mengi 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 kwenye mwili wako, kwenye maisha yako, kwenye ufahamu wako, kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unamtangaza shetani kwa kupitia mwili wako, maisha yako, maneno yako na uvaaji wako. Kwa hiyo tu, hebu amua moja, amua moja kugeuka. Inawezekana, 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 inawezekana. Tambua kwamba hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani. Sema, tengeneza njia ya Bwana, nyosha mapito yake. Anaheri mtu yule atakayepigwa, atakayetukanwa, atakayetekwa, atakayeteswa, atakayefungwa ama kuuawa kwa ajili ya jina la Bwana, naam apate kupumzika baada ya taabu yake. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Takujia wakati mwingine tena. Amen.